Tano,
Mondo aler wach masomono matin.
Ili kwamba nifafanue andiko ambalo nimelisoma,
Eka walokre kuom richo.
Ili kwamba baadaye tutubu dhambi.
Bwana Yesu asifiwe.
Ubaki Yesu.
Ndiko masomo wuoyo koa e ndiko mar Jong'ad Bura
Andiko ambalo nimesoma liko kwenye Waamuzi
6:1.
6:1.
To owuoyo kuom jo-Israel
Inanena kuhusu Israeli na Wamidiani,
gi jo-Midian. Ka jo-Midian konyre gi jo-Amalek.
Kama Wamidiani wanasaidia na Waamaleki.
Midian kod jo-Amalek.
Wamidiani na Waamaleki.
Adwa ni mondo ikaw wachni iduoke e ngima mar spiritual.
Nataka uchukue hii neno uirudishe kwenye maisha ya kiroho.
Jo-Midian gi jo-Amalek mano pinyruodh mudho.
Wamidiani na Waamaleki, Hiyo ni ufalme wa giza,
To Israel gin jog Nyasaye.
na Israeli ni watu wa Mungu, ambaye Mungu anasema,
Ma Ruoth Nyasaye wacho niya, an awuon ema nayiero dhood Jakobo.
mimi mwenyewe ndio nilichagua lango la Yakobo.
Israel ne gin jok ma ne Nyasaye wuothogo.
Israeli ni watu ambao Mungu alikuwa anatembea na wao,
Kendo ne ging'ere gi nying Nyasaye
tena walijuana kwa jina lake Mungu kama watu wa Mungu.
kaka jog Nyasaye. Muma wacho niya, Bwana Yesu asifiwe, ni kinde moro noyudore
Kisha andiko lasema, upake Yesu, ya kwamba enzi fulani ilipatikana ambao watu wa Mungu ambao waliitwa kwa jina la Mungu
ma jog Nyasaye miluongo gi nying Nyasaye notimo richo e mbele Nyasaye.
walitenda dhambi mbele zake Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Upake Yesu.
Owacho ni kane gisetimo richo
Andiko lasema baada ya wao kutenda dhambi, mfalme Mungu
to Ruoth Nyasaye nochiwogi e lwet wasikgi.
alipeana wao kwa mikono ya maadui wao.
Haleluya.
Haleluya.
Israel chal kaka kanisa mar Abidha kama
Israeli ni kama kanisa ya Abidha hivi ambayo imeokolewa,
ma owar kendo ogeno kuom Nyasaye.
tena wanamtumaini Mungu.
To Muma wacho niya, Jo-Israel notimo richo e mbele Nyasaye.
Kisha andiko lasema Waisraeli walitenda dhambi mbele zake Mungu.
Bi Ruoth Nyasaye nochiwogi e lwet jo-Midian.
Kisha mfalme Mungu alipeana wao kwa mikono wa Midiani.
Jo-Midian ne konyre gi Jo-Amalek.
Wamidiani walikuwa wanasaidiana na Waamaleki.
Haleluya.
Haleluya.
Opak Yesu maduong'.
Asifiwe Yesu Mwokozi.
Jo-Amalek gi chieng' moro ne wasomogi kaka noor Samuel, noor Saul ni mondo Saulo odhi oneg-gi.
Waamaleki tuliwasoma hapa siku moja wakati Saulo walituma ili kwamba waende wawamalize wote.
Te. To Saulo ne ok otimo gima nonyise.
Ila Saulo hakutenda alichoambiwa.
Muma wacho ni mano nomiyo Ruoth Nyasaye no reject Saul.
Andiko lasema hilo ilifanya Mungu akamkataa Saulo,
Nikech nospare jomoko kuom jo-Amalek.
sababu aliwacha wengine kati ya Waamaleki.
Jo-Amalek gima Muma wacho niya,
Hao Waamaleki ndio Biblia inasema
kane jo-Israel oseng'ado Nam Makwar,
baada ya Waisraeli kukata bahari Shamu,
to ne giluto e tokgi. E tok to joma nodong' chien giywayo ginego.
walinyemelea nyuma yao. Waliosalia nyuma walikuwa wanavuta na kuwaua.
Kendo Muma wacho ni ne gitemo garo jo-Israel mondo kik kal e pinygi.
Tena Biblia inasema walijaribu kuwazuia Waisraeli walifika wasifike kwenye nchi.
To Ruoth Nyasaye nosingre ni jo-Amalek nyaka notiek e piny.
Mfalme aliahidi kwamba Waamaleki lazima wamalize ulimwenguni.
Muma wacho ni jo-Amalek gi jo-Midian
Andiko linasema Waamaleki na Wamidiani
nothung'o jo-Israel ahinya.
waliwakaba Waisraeli sana.
Ang'o momiyo nothung' jo-Israel?
Kwa nini Waisraeli walikabwa sana?
Nikech jo-Israel notimo richo mbele Ruoth Nyasaye.
Sababu Waisraeli walifanya dhambi mbele zake Mungu.
Wach maduong' mane giago e verse 1 kanyo
Jambo kuu ambalo linastahili kutoka nao kwenye aya ndogo moja,
ni kara gimomiyo Nyasaye we ng'ato en richo.
kumbe sababu ya Mungu kumwacha mtu ni dhambi.
Haleluya.
Haleluya.
Opak Yesu Ruoth.
Asifiwe Yesu Mwokozi.
Inyalo wara kawuono kendo anyalo neno Nyasaye matimre
Naweza okolewa leo tena, ninaweza muona Mungu na nitoe ushuhuda juu yake
ni adier Nyasaye naneno, lakini kadonjo e richo
ya kwamba kweli Mungu nimuona, lakini nikiingia kwenye dhambi,
to Ruoth Nyasaye nyalo weya bi wasika bibi kuod wiya.
mfalme Mungu anaweza niwacha hadi adui yangu aniaibishe.
Opak Yesu maduong'.
Asifiwe Yesu Mwokozi.
Bwana Yesu asifiwe.
Opake Yesu.
Owacho ni jo-Israel kane oweyo Nyasaye
Anasema Waisraeli walipomwacha Mungu, sababu walitenda dhambi,
nikech ne gitimo richo, Ruoth oyawo ne jo-Midian
mfalme akafungulia Wamidiani ili kwamba wawatese.
mondo osandgi. Owacho ni nothung'gi
Andiko nasema waliwakaba,
mane giringo gidhi dwaro kuonde mane giponde rogo e kind gode.
wakakimbia kutafuta mahali pa kujificha pangoni.
Bwana Yesu asifiwe.
Upake Yesu.
Mano ing'e ni timre kata ne ng'ama owar e od Nyasaye.
Hiyo pia inafanyika kwa aliyookolewa kwa nyumba ya Mungu.
Jachien nyalo thung'e marach.
Aya, shetani anaweza mkaba vibaya,
Mowacho ni to Nyasaye ni dong' asega neno bad Nyasaye.
kisha sema huyu Mungu si nilishamwona mkono wake.
Ang'o ma kawuono timre?
Leo nini kinafanyika?
Gimomiyo kawuono inyalo yudo ka nyaka joma owar nyalo wuok gotieno kalidho mosetemo kajuoga.
Ndio utapata leo muokole anaweza aenda polepole, akienda kwa mganga usiku,
Gidwa dhi dwaro kar pondo.
wanatafuta mahali pa kujificha,
Nikech wasike othung'e marach.
Sababu adui wake amemkaba vibaya.
Hallelujah.
Haleluya.
Moko kawuono iyudo ka nyalo go ndamo odiochieng' alanga ka chieng' rieny.
Wengine wanaweza tembea mchana kama kuna jua,
Gichomo ka ute jolemo maluongore ni jolamo malamo kuom misuma.
wakienda kwa waombezi ambao wanatumia mishumaa kuomba na vitambaa vyekundu na samawati, wanaambiwa njoo na mshumaa kala hii.
Gotamba mapapo gi makwar. Iwacho ni bi gi misuma machalo kama. Ng'at mowar nyalo wuok kadhi dwaro resruok kuomgi.
Mtu ambaye ameokolewa anaweza toka kwenda kutafuta msaada kwao.
Ang'o momiyo gino timore?
Kwa nini hiko kitendeke?
Nikech richo nyalo donjo.
Sababu dhambi ili.
Hallelujah.
Haleluya.
To nikech Nyasachwa ler kabisa.
Na sababu Mungu wetu mtakatifu,
Mawacho ni richo kodonjo to en ojaga.
andiko linasema dhambi ikiingia yeye huondoka.
Ojaga.
Yeye huondoka.
Hallelujah.
Haleluya.
Richo kodonjo to Nyasaye ema.
Dhambi ikiingia Mungu huondoka.
Opak Yesu maduong'.
Asifiwe Yesu Mwokozi.
To ka ng'ato ofwenyo richone, mawacho ni Jo-Israel noywak ne Nyasaye kabisa.
Mtu akigundua dhambi zake, andiko linasema Israeli walimlilia Mungu sana.
To kane giywak ne Nyasaye, to kama ne giywak, to fwenyo ni Nyasaye ne ng'iyo ga piny.
Walipomlilia Mungu, walipokuwa wanalia, nafikiri Mungu alikuwa anatazama chini, kisha anaingia anatazama moyo wa walimwengu,
To ng'iyo chuny jopinyno. Wacho ni ere ng'at manyalo tiyogo e pinyni mondo ares jogagi.
kisha anasema nani nitamtumikia ili kwamba ninusuru watu wangu?
Nikech awinjo ka jogi gin jochode to giseng'eyo ni gin jochode.
Sababu ninasikia wameshasema wausherati wao ni washerati,
Kendo gisefwenyo ni ajuoke mag pinyno ok nyal konyogi.
Hapana, hapana, wamejua ni washerati, washajua.
wameshagundua wao ni washerati, washerati.
Kendo gisefwenyo ni ajuoke mag piny mar pinygi ok nyal konyogi.
Tena wameshagundua uganga wa nchi yao hizo saidia.
Kata jo-Midian othung'ogi kama.
Hata Wamidiani wamekaba vile,
To gisefwenyo ni an ema nyaresogi e lwet jo-Midian.
wameshagundua mimi ndio naweza nusuru kwa mkono wa Midiani.
An e Nyasaye ma gifwenyo ni nyaresogi e lwet jo-Amalek.
Mimi ndio Mungu ambao wameshagundua naweza nusuru kwa mkono wa Amaleki.
Muma wacho ni ne giywak ne Nyasaye.
Andiko linasema walimlilia Mungu.
Haleluya.
Haleluya.
Opak Yesu Ruoth.
Asifiwe Yesu Mwokozi.
To nikech Nyasaye ma jang'icho mos.
Sababu Mungu hutazama kwa upole.
Ruoth nong'icho mi wang'e olwar kuom Gideon
Mungu alitazama moyo wake ukamwangukia Gideoni mwana wa Joashi, akamtuma malaika.
ma wuod Joash. To oro malaika. Ndiko wacho ni ka Gideon ni kar dino cham,
Andiko linasema Gideoni akiwa mahali pa kutonga mchanga,
malaika mar Nyasaye nobiro mobet e tie yien, yiend Joash ma ja-Abiezer.
malaika wa Mungu alikuja akakaa kiti mti wa Joashi ambaye ni wa Abieza.
To ka malaika obet kanyo, to malaika wuoyo kod Gideon.
Malaika yuko keti pale, malaika ananena na Gideoni.
Haleluya.
Haleluya.
Ochopo ote maka Jehova ne Gideon.
Anafikisha ujumbe wake Jehova kwake Gideoni.
Owacho ni Gideon, Ruoth Nyasaye ni kodi.
Anamwambia Gideoni, Mungu yuko nawe.
To wachno othago Gideon.
Hilo jambo likamsumbua Gideoni.
Ni ka Nyasaye ni koda, to kara en ang'o momiyo oseyie mondo jo-Midian osandwa kama, Jo-Amalek osandwa kama?
Kama Mungu yuko nami, kwa nini ni nakubali? Ili kwamba Wamidiani watutese vile, Waamaleki watutese hivi.
Mani gini wacho ma kata ng'at mowar manie Abidha nyalo dok e ngimane mopenjo
Kamano, kamano.
Hilo jambo hata ambaye ameokolewa akiwa familia anaweza rudia maisha yake na jiulize ya kwamba kweli nimeokolewa.
ni adier owara, kendo arwako sut, arwako sifuande, arwako wuoche maler mogo rangi, an e od Nyasaye, apako Nyasaye, adhi e chokruogene.
Tena nimevaa suti, nimevaa vazi ndefu, navaa viatu ambayo imepigwa rangi, niko kwa nyumba ya Mungu na msifu Mungu, naenda mikutano yake.
Kata kamano, awinjo kaka moro nitiere ma jachien sanda.
Hata hivyo nahisi kuna mahali shetani ananitesa.
Jachien omako kamoro othumago
Shetani ameshika mahali amenikaba nayo,
ma piny nyalo goye mbaka.
ambayo ulimwengu unaweza hadithi kwayo.
Be giwacho ni kata oluongo Nyasaye, to wan Nyasache no dak wane.
Kisha sema hata kama namuita Mungu, huyo Mungu ambao mbona tusimuone?
Gideon wuod Joash odok e ngimane.
Gideoni mwana wa Yoashi akarudi kwa maisha yake.
Gideon penjo malaika ni kapenji, ka Nyasaye ni kodwa, to ang'o momiyo uyie mondo magi duto otimrenwa?
Gideoni anamuuliza malaika na kuuliza, kama Mungu yu nasi, kwa nini haya dhiki yote tutendeke?
Wan kwachuoyo cham, Jo-Midian biro.
Sisi tukipanda mbegu, Waamaleki wanakuja.
Gima mako dhoga gi ndiko no kidhi piny matin.
Kinachonishangaza na hiyo andiko ukienda chini hapo aya ndogo 3
Kare 3:4 ka. Wacho ni Jo-Midian nobiro nyaka gi tent.
ya kwamba Wamidiani walikuja hata na hema,
Boguro tent e Israel.
wakaiweka tent hema kwenye hiyo eneo lao.
Jawasiki mamonji to dak kodi.
Adui yako ambaye anakuvamia anaishi nawe.
Haleluya.
Haleluya.
Opak Yesu Ruoth.
Asifiwe Yesu Mwokozi.
Jo-Midian oloko Israel pinygi.
Wamidiani wamegeuza Israeli nchi yao.
To gimomiyo gini timore, Jo-Israel notimo richo.
Sababu ya hii, Waisraeli walifanya dhambi.
Haleluya.
Haleluya.
Opak Yesu Ruoth.
Asifiwe Yesu Mwokozi.
Owacho ni winjo Gideon, in wuoyi mathuon,
Anasema wasikia Gideoni, wewe kijana shujaa,
aseketo jo-Midian e lweti mondo ires Israel.
nimeshaweka Midiani mkono mwako, ili kwamba wanusuru Israeli.
Ndiko wacho niya, eka Gideon dwaro ng'eyo ni be en adier.
Andiko nasema ndipo Gideoni anataka kujua kwamba kama ni ukweli.
Owacho ni Gideon nodok dala.
Andiko nasema Gideoni karejea nyumbani,
Nyiso malaika ni rita rita ka.
akamwambia malaika, ningoje hapa, ningoje kwenye chini ya mti hapa, Naleta kitu.
Rita rita e tiend yien. Akelo Gimoro. Gideon oparo Nyasaye mitimo ne misango.
Gideon amekumbuka Mungu akumpatia dhabihu.
Gideon oringo dok dala.
Gideon akakimbia akaenda nyumbani.
Muma wacho nokawo nyadiel.
Andiko linasema akachukua mwanambuzi, akamchinja, akamtengeneza.
Oyang'o. Olose. Asto okawo ngano.
Kisha akachukua ngano,
Oloso godo kuon moro matin ma ok oketie thowi.
akatengeneza mkate bila chachu, akakimbia kumpelekea malaika.
Oringo motero ne malaika. Odwa confirm ni be ma Nyasaye morado koda ni.
Anataka kuthibitisha ya kwamba huyu ni Mungu ambaye amepatana nami.
Mowacho ni kanotere tiend yien.
Andiko linasema alipoipeleka chini
Yiend Joash ma ja-Abiezer.
ya mti wa Joshua Abieza, Joashi babake, andiko linasema
Joash ma babagi. Muma wacho niya. Eka malaika notero lwete.
ndipo malaika akanyosha mkono wake
Owacho ni kawe tikete ewi lwanda.
akaichukua na kuweka juu ya mwamba.
Ka Gideon osekete ewi lwanda.
Baada ya Gideoni kuweka juu ya mwamba,
Malaika wacho ni otero lwete.
andiko linasema malaika alipeleka mkono wake
To chamo misango manokelo.
akakula ile sadaka ambayo aliletewa.
Gideon odong'o kawuono.
Gideoni akabaki kushangaa ya kwamba kumbe ni kweli
Ni kara en adiera ni awuoyo kod malaika mar Nyasaye.
ya kwamba alikuwa ananena na malaika wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Ubaki Yesu.
Gideon dwaro ng'eyo ni tarado gi mane.
Gideoni anataka kujua ya kwamba nimekutana na gani?
Be ma Nyasach kwerewa mane timone misango.
Huu ni Mungu wa babu wetu ambaye alikuwa anafanyiwa madhabihu, ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo ambaye alitoa Misri.
Nyasach Ibrahim, Nyasach Isaka, Nyasach Jakobo manogolowa Misri. Be ma Nyasaye cha.
Huyu ni yule Mungu.
Haleluya.
Haleluya.
Ndiko wacho niya, ka malaika osedhi, Ruoth Nyasaye biro gotieno.
Andiko lasema baada ya malaika kuondoka, mfalme Mungu akaja usiku akamwambia Gideoni, najua nimeshakuchagua sababu wewe kijana shupavu, Wamidiani wako mkononi mwako, Waamaleki wako mkononi mwako.
Owacho ni Gideon, ang'eyo ni aseyieri nikech in wuoyi mathuon. Jo-Midian nie lweti, jo-Amalek nie tieki. Kata kamano, pod ok inyal gerona kendo mar misango.
Hata hivyo bado huwezi nijengea madhabihu.
Nang'o?
Kwa nini?
Nikech kendo mar misango mar Baal pod ochung'.
Sababu dhabihu ya Baali bado imesimama.
Haleluya.
Haleluya.
Repentance.
Erokamano Nyasaye.
Toba.
Oh. Erokamano.
Yo machielo wacho niya,
Kwa lugha nyingine anasema
nyaka koro idog chien
lazima urudi nyuma
mondo inon ane ni adier owara.
ili kwamba uchunguze ya kwamba kweli nimeokolewa, niko kwa nyumba ya Mungu ABIDHA, namtumikia Jehova, namtumikia Mungu.
An e od Nyasaye Abidha. Atiyo ne Jehova. Atiyo ne Nyasaye. To kuma nawuoke chal nade?
Nilikotoka kwa fanana aje?
Ang'o manogur?
Nini kilitundikwa?
Par ni Ruoth Nyasaye ka oro janabi, the mighty prophet.
Kumbuka Mungu akimtuma nabii wa Mungu
Owacho ni dhi nyisgi
anasema nenda kuwaambie ya kwamba watubu kutoka kwa dhambi.
ni gilokre gia e richo. E yo machielo temo wacho niya, altar nyaka loki.
Kwa lugha nyingine anajaribu kusema madhabahu lazima ibadilishwe.
Haleluya.
Haleluya.
Nyo nitie kendo mar misango moro.
Kulikuwa na madhabahu mengine hapa.
To sa oromo ma Jehova dwa niya, lokri odwa keto kendo ne mar misango.
Wakati umefika Jehova badili, anataka kwa madhabahu mengine.
Owacho ni Gideon wuod Joash ni kaw ruedhi ariyo, kaw mar babau, kaw moro, idhi e kendo mar misango mar Liswa ma Joash babau nogero, mano ing'e ni gima duoko ng'ato e remo.
Anamwambia Gideoni mwana wa Yoashi ya kwamba chukua fahali wawili, chukua baba yako, chukua nyingine, uende kwenye madhabahu ya Liswa ambayo Yoashi babako alijenga. Hiyo inamrudisha Mungu kwa mtu kwa damu.
Owacho ni to rembwa kama mane nitie.
Anasema damu yetu kulikuwa na nini?
Kendo mar misango mane manogeri.
Madhabahu gani ambayo ilijengwa hapa?
Ajawa wacho pile ni dala ka dala jachien machien opogore.
Mimi husema kila siku ya kwamba kila boma kuna shetani wake,
Nikech kendo mar misango manoger bopogore.
sababu madhabahu ambayo ilijengwa pia tofauti.
Gideon wuod Joash mowacho ni ne ok ohedhore kata godiechieng'.
Gideoni mwana wa Yoashi, andiko linasema hakujifanya mchana.
Nang'o?
Kwa nini?
Nikech noluoro joma lamo Baal.
Sababu walihofu waliomwabudu Baali.
Kara chuny cha be nigi power.
Kumbe lile moyo pia ina nguvu,
Authority mare ne pek.
mamlaka yake ilikuwa ya nguvu.
Owacho ni Gideon noluto gotieno.
Andiko linasema Gideon alinyemelea usiku,
Odhi gero kendo mar Nyasaye.
anaenda kujenga madhabahu ya Mungu,
Nikech odwa neno loch Nyasaye.
sababu anataka kuona uwezo wake Mungu.
To kane ogero kendo mar misango, ndiko wachone ni nyaka idhi kod rwath.
Alipojenga hiyo madhabahu, andiko linasema lazima uende na fahali ya baba na fahali mwingine.
Rwadh babau gi rwath machielo. To e tie kendo mar misango kanyo nitiere siro mar Baal.
Kando ya ile madhabahu kunao msingi wa Baali, lazima uing'oe nje.
Nyaka ipudhe oko. Ndiko wacho niya, Gideon nokohedhore godiechieng'.
Andiko linasema Gideoni hakuenda mchana, Gideoni alirejea maishani mwake.
Gideon odok e ngimane. Gideon owacho niya, ok anyal timo gini godiechieng'.
Gideoni akasema siwezi ifanya hii mchana, sababu kwanza,
Nikech mokwongo, owacho ni kendo ni noger gi wuon-gi.
andiko linasema ile madhabahu ilijengwa na babake.
Opak Yesu Ruoth.
Asifiwe Yesu Mwokozi.
Nyiso ni ka Joash pe,
Inamaanisha kwa Yoashi yote, kwa Yoashi yote, Yoashi wa Abieza,
Ka Joash te. Joash ma ja-Abiezer. Kata nyako notedo Amerka.
hata binti aliolewa na kijana aliyemwoa,
To wuoyi nokendo nyar Waarabu. Chuny mane lamo ka Joash tinde luwogi.
ile moyo ambayo ilikuwa kwa Yoashi bado inawafuata.
Opak Yesu Ruoth.
Asifiwe Yesu.
Mano ok odewo kata itedo ka japesa.
Hiyo haijalishi kama umeoa kwa pesa,
Ok odewo kata wuoyi ne riembo Prado.
haijalishi kama kijana anaendesha Prado,
Ok odewo kata nyakwara moro ne en profesa.
haijalishi kama mjukuu wangu alikuwa profesa.
Gima duong' ni kendo mar misango mane Joash oguro pod nitie.
Kinachojalisha madhabahu ambayo Yoashi aliituliza bado inaabudiwa.
Ilame. Kata in ka japesa.
Hata uwe kwa fedha, hata unalala kwa nyumba nyingi, hata unalala kwa nyumba kuu, hata uwe kwa ghorofa juu, hata kwenye ofisi, kwenye sina tabu.
Kata in e od Kata in e maisonette. Kata in e gorofa mabor. Kata in e ofis. E sina tabu. Haleluya.
Haleluya.
Gima duong' ni pod nitie kendo.
Kilicho kikuu bado madhabahu ipo.
Ruoth Nyasaye wacho ne Joash ne Gideon niya, mondo obed Nyasaye ne jo-Israel.
Mfalme anamwambia Gideoni ili kwamba awe Mungu kwao Waisraeli,
Nikech oseyiero Gideon, nyaka muke oko.
sababu wameshamchagua Gideoni, lazima ing'olewe.
Haleluya.
Haleluya.
Opak Yesu ma Ruoth.
Asifiwe Yesu Mwokozi.
Wacho ni kane gidhi bi gimuke oko.
Andiko linasema walipoenda kuing'oa usiku,
Gotieno, ok ne gidewo ni gini gir baba.
hawakujali kwamba ni ya baba,
Ok ne gidewo ni gini gir anyuondwa.
hawakujali ni cha kizazi,
Ok ne gidewo kony ma baba osekonyogigo.
hawakujali usaidizi wa Baali.
Gima ne duong' ni Jehova osedonjo.
Kilicho kikuu ya kwamba Yehova ameshaingia.
Koro kendo mar misango nyaka loki.
Sasa madhabahu lazima ibadilishwe.
Adwa ni mondo igole ka Joash.
Nataka uitoe kwenye Yoashi,
Mondo ikawe iduoke e chuny Jabidha.
uitoe uilete kwa moyo wa Abida.
Ni to en kendo mar misango manie chunyi.
Ni madhabahu ambayo iko kwa moyo wako.
Haleluya.
Haleluya.
Gideon dwa ng'eyo Nyasaye no.
Gideon anataka kumjua huyo Mungu.
Muma wacho ni ka piny oru, eka giwuok.
Andiko lasema kulipokucha ndipo wakatoka.
Gidhi e kendo gi mar lemo mar misango milame Baal.
Wanaenda kwenye madhabahu ya kumwabudu Baali.
Giyudo ka kendo mar misango oketh.
Wanapata madhabahu imeharibiwa.
Kendo chunje mag Baal oserochi.
Tena mioyo ya Baali imeshaharibiwa.
Siro mane chung' milamo osemuk.
Msingi umeshamolewa.
Gichako timo nonro ma ng'ato nyalo timo nyaka e anyuondi.
Wanaanza kuchunguza, ambayo mtu anaweza fanya katika kizazi chao.
Ng'ato nyalo timo nyaka e gweng' ka gweng' ma kama.
Mtu anaweza fanya kwenye kijiji kama hiki, anaweza ifanya kwenye boma yako.
Onyalo timo nyaka e dalau. To giyudo niya, ng'ama omuko kendo cha en Gideon wuod Joash.
Unapata aliyeng'oa madhabahu ni Gideoni mwana wa Yoashi.
Giwacho niya, kawuononi Joash nyaka gol Gideon nikech otho.
Wanasema hii leo Yoashi lazima amtoe Gideoni afe.
Haleluya.
Haleluya.
Opak Yesu ma Ruoth.
Asifiwe Yesu Mwokozi.
Gima wuoro ni kane olok kendo mar misango,
Kinachoshangaza baada ya madhabahu kubadilishwa,
to nyaka pach Joash nolokore.
hata fikra ya Yoashi ilibadilika,
Nikech Baal noa.
sababu Baali alitoka.
Haleluya.
Haleluya.
Mondo Joash otetea Nyasache.
Ili kwamba Yoashi amtetee Mungu wake,
To Joash be koro duogo mana chien.
Yoashi pia anarudi nyuma.
Owacho ni ka Baal en Nyasaye, to kara we Baal mondo ji tetea ne en.
Anasema kama Baali ni Mungu, wacha Mungu Baali ajitetee mwenyewe.
To ka Baal openjo jo-Israel ni ang'o momiyo un uwuoyo ne Baal?
Na kama Baali akamuuliza Waisraeli, akauliza Waisraeli ya kwamba kwa nini nyinyi hamna Baali?
Ka Baal Nyasaye.
Kwa nini mnaongea badala ya Baali?
Ka Baal Nyasaye.
Kama Baali ni Mungu,
To kara Baal ok ji tetea en owuon.
si Baali ajitetee mwenyewe?
Opak Yesu ma Nyasaye.
Sifiwe Yesu Mnazareti.
Atemo wacho niya, in e kendo mar misango mar Abidha.
Najaribu kusema huko kwenye madhabahu ya Abida,
Idwa neno Nyasaye ma watimone.
unataka kumwona Mungu ambaye tutamtumikia.
Kendo chunyi dwa dhi e Jerusalem.
Tena moyo wako unataka kwenda Yerusalemu.
Gimomiyo noor Yesu e msalaba.
Sababu Yesu alituma msalabani.
Gimomiyo Yesu nodhi Kalvari.
Sababu Yesu kwenda Kalvari
Ne en ni mondo olok kendo mar misango.
ili kwamba madhabahu ibadilishwe.
Mar Baal ni ketho.
Ya Baali ilikuwa inaharibiwa,
Giguru mar Kalvari mar remb Yesu.
wanayosimamisha ya Kalvari ya damu.
Haleluya.
Haleluya.
En kata nodwanyore machalo nade.
Hata ilikuwa chafu kiasi gani,
To ka mar msalaba odonjo mar Kristo,
kama msalaba Kristo iliingia, mioyo ya Baali ndio inatoka.
to chunje mag Baal ema. Bwana Yesu asifiwe.
Upake Yesu.
Ing'e ni nono Nyasaye ma ng'ato luwo.
Unajua wamuona Mungu ambao mtu anamfuata.
Inyalo nono Nyasaye mane radogo.
Unaweza mchunguza Mungu ambao ulipatana naye.
Owacho ni Gideon ok oromo.
Andiko linasema Gideon hakutosha.
Gideon oseneno Nyasaye teko Nyasaye.
Amen.
Oseneno teko Nyasaye.
Gideon ameshaona nguvu zake Mungu.
Gideon oseneno.
Gideon ameshaona
Kanyaka kuon mane okelo kod ring diel.
hata mkate ambao ileta na nyama ya mbuzi.
Malaika oyiego mokawo.
Malaika amekubali na kuichukua.
Kata kamano Gideon ok oromo.
Hata hivyo Gideon hajatosha.
Kidhi kare 36.
Ukienda ya ndogo 36,
Gideon pod dwa confirmation.
Gideon bado anataka thibitisho kwamba je, nimekutana naye Mungu?
Ni to be arado gi Nyasaye. Koso dibed ni ma gima ket.
Ama inaweza kuwa anasema wasikia Jehova,
Owacho ni winjo Jehova. Kawuono to koro yiena.
leo nikubali.
Odok e pien diel moyang'o.
Ameenda kwa ngozi, amerejea ngozi ambayo alichinja.
Owacho ni akawo pien kawuono aketo mana e toka. E luka.
Anasema Nimechukua ngozi ya mbuzi nikaweka kwenye nyasi.
Ka in Ruoth Nyasaye miwuoyo koda,
Kama wewe ni Mungu ambaye ananena nami, nikubali kesho kukicha nipate nyasi imekauka.
kara yiena mondo kaka piny oru, ayud ka lum otwo, to pienni ema tho omako.
Hii ngozi umande umeushika.
Nikech Nyasaye mane wuoyo gi Gideon kadiera.
Sababu Mungu ambaye alikuwa ananena na Gideoni ni wa kweli.
Ruoth Nyasaye notimo kamano.
Mungu alitenda vile.
Mowacho ni ka piny oru, to pienno nobi e pi mapong'o bakul.
Andiko linasema kulipokucha, hiyo ngozi ilikuwa na maji ambayo inajaa bakuli na nyasi imekauka.
To lum to otwo atwoya. Owacho ni kik itam koda.
Anasema usichoke nami, kubali nikusumbue tu.
Yie ayie mondo athagi. Koro yie mondo lum ema obed gi tho.
Sasa kubali nyasi ndio iwe na umande na ngozi iwe imekauka.
To pienni obed motwo. Ruoth Nyasaye ochako timo kamano.
Mfalme Mungu akafanya vile tena.
Nyiso niya, haleluya.
Inamaanisha haleluya.
Opak Yesu Maruoth.
Asifiwe Yesu Mwokozi.
Gima temo nyiso Jabidha, ma en sa mar nono Nyasaye ma ng'ato odak go.
Kinajaribu kuambia Wabidha, huu ni wakati wa kumchunguza Mungu ambao waishi naye,
Nikech ji dwa dhi Jerusalem.
sababu watataka kwenda Yerusalemu.
To Jerusalem en dala Nyasaye.
Yerusalemu nyumbani kwa Mungu.
To Jehova nooro wuode mondo obi okelnewa deliverance.
Jehova akamtuma mwanawe ili kwamba tuletee ukombozi, ili kwamba tuingie nyumbani.
Mondo wadonj e dala. Haleluya.
Haleluya.
Nyiso ni ka Nyasaye moro pod ochung' e ngimani
Inamaanisha kama kuna Mungu mwingine maishani mwako tofauti na Jehova, boma itakutupa.
mopogore kod Jehova, to dala dhi manyi. Ma kata in e repentance, kata igolo sadaka madongo, kata ichiwo offering, kata irwako suit gi tai, kata irwako sifuondi maboyo, nikech mano dressing code mar jo repentance.
Hata uwe kwenye toba, hata utoe sadaka kubwa kubwa, hata utoe matoleo, hata uvae suti kwa tai, hata uvae damu vazi ndefu. Hiyo ni aina ya vazi ya watoto.
Ok igolo kendo mar misango ma dalau e ngimani.
Haujatoa madhabahu ya Baali maishani mwako, ufalme wa mbingu utakukosa.
Pinyruodh polo bayi. Nyiso ni sa oromo ma nyaka wadog e warruokwa.
Inamaanisha wakati umefika turejee wokovu wetu, ili kwamba uchunguzi uliopata.
Mondo inon mane iyudo. Gideon koyude to nono.
Gideoni alipoipata akichunguza.
Kendo kisomo ndikono to inyalo wuoro.
Tena ukisoma andiko utashangaa.
To Gideon noneno mana Nyasaye kaka owadgi.
Je, huyu Gideoni alimuona Mungu kama nduguye?
Nikech Gideon nothago Nyasaye sana.
Sababu Gideoni kamsumbua Mungu sana.
Gideon nothago Nyasaye sana.
Gideoni alimsumbua Mungu sana.
Gimomiyo nothago Nyasaye?
Sababu ya kumsumbua Mungu,
Gideon ne dwa ng'eyo Nyasaye no.
Gideoni alitaka kumjua huyo Mungu.
Haleluya.
Haleluya.
Duong' odog ne Yesu ma Ruoth.
Utukufu mrejee Mungu.
Agone Nyasaye malich erokamano.
Nimemshukuru Mungu mkuu.
Atemo paroni ni dog e warruok mari.
Najaribu kukukumbusha ya kwamba rejea kwenye wokovu wako.
None wuodhi mar warruok.
Chunguza mwenendo wako kwa wokovu.
None dala ma intie.
Chunguza boma ambayo uko.
Gideon bende ne aka Joash.
Gideoni pia alitoka kwa Yoashi.
Mana kaka an ba aka Ng'ong'a.
Jinsi mimi pia natoka kwa Ng'ong'a.
Owacho ni winjo jare.
Anasema wasikia jare.
Ng'ong'a nogero gimoro e dalau.
Ng'ong'a kajenga kitu
To gicha nyaka pudh.
ile kitu lazima king'olewe.
Nyiso niya, ipoga chuth gi remono.
Inamaanisha natengwa kabisa na ile damu.
Haleluya.
Haleluya.
Nikech remb Yesu koro odonjo.
Sababu damu ya Yesu sasa imeingia.
Bwana Yesu asifiwe.
Wapake Yesu.
Chunya gone Nyasaye malich erokamano.
Moyo wangu mshukuru Mungu.
Mano wach ma dhako kata dichuo nyalo nonore.
Amen.
Dhako kata dichuo nyalo neno warruok.
Hilo jambo mume ama mke anaweza chunguza.
Kata nyathi matin kata jaruoth.
Ama hata kijana ama anaweza rejea maisha yake.
Nyalo dak e ngimane. Mana kopo ni en kodwa ka.
Kama tu kama yuko nasi hapa na moyo wake haitaki Yerusalemu.
To chunye ok dwa Jerusalem. Gima osiko ma nyaka chieng' ni winjo winjo.
Hii maisha ya hadi na milele anasikia tu.
Lakini owinjo koonge go kod haja.
Anahisi hana nayo haja.
Agone Nyasaye malich erokamano.
Namshukuru Mungu mkuu.
Waa malo wadhi e mbele Ruoth Nyasaye.
Tuinuke tuende mbele zake Mungu.
Wuoyo kod Nyasaye e wach moro ngimani.
Nena naye Mungu kuhusu jambo maishani mwako.
Wadwa gone Nyasaye erokamano.
Tunataka tumshukuru Mungu.
Nyasach Gideon wuod Joash.
Mungu wa Gideoni mwana wa Yoashi.
Nyasaye maratego mar polo.
Mungu wa mwenye nguvu wa mbingu.
Owacho ni Gideon in wuoyi mathuon.
Anamwambia Gideoni, wewe kijana shupavu.
Ka Jehova dwaro thuondi e lweny.
Jehova anataka shupavu, mashupavu kwenye
Muma wacho ni pinyruodh polo iyako.
Andiko linasema ufalme wa mbingu wanyakuliwa.
Roteke ema biro yude.
Wenye nguvu ndio wataipata.
Jonyawo to biro dok chien ka ringo dok e mudho.
Wasio na nguvu watarudi nyuma.
En thuolo ma ng'ato nyalo nono chunye.
Ni fursa ambayo mtu anaweza chunguza maisha yake.
Ni adier Ruoth ni wara.
Ya kwamba kweli Mwokozi uliniokoa.
Awinjo ka dwa neno tekoni.
Na hizi nataka kuona nguvu zako.
Awinjo ka sa oromo mondo anene nyalo mari.
Naona wakati umefika nione uwezo wako.
Kigolo chuny mudho e ngimana.
Ukitoa ufalme wa giza maishani mwangu.
Iketho chunje mag Baal.
Ukiharibu mioyo ya Baali
Manolam kod jo-Israel.
ambayo waliabudiwa na Israeli.
Moko nolam e miere ma wawuoke.
Wengine waliabudiwa kwenye maboma ambayo tulitoka.
Moko nolam e anyuondawa.
Wengine waliabudiwa kwenye vizazi zetu.
Moko nolam e lineage mag gunda.
Wengine waliabudiwa kwenye ukimwi.
Lakini ka ng'ato orado kod Yesu, oloso kinde kod Jawar, orwako ratego e ngimane.
Inamaanisha mtu akikutana na Yesu anatengeneza kati yake naye Mungu. Anamkaribisha shupavu maishani mwake.
Chunje mag Baal ema chunje odhialo rategono.
Mioyo ya Baali ndio yaondoka.
Erokamano kuom msalaba. Koseng'eyo Abinaka.